Yakubu akawatokea vijana wake wale ili kuwasikiliza nini wanachokisema hivi sasa, lakini anawakuta kwamba wanalia kilio kikubwa kwelikweli. Sikilizeni wanangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ana msaada mkubwa kwa kile ambacho ninyi mnachokisema, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye msaada mkubwa katika jambo hili.
والله المستعان في هذه المحنة.
Na muelewe ya kwamba hakuna kitu chochote kitakachoendelea isipokuwa mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotoa siri ya jambo hili.
فليقرب.
Basi Yakubu alivyosema maneno yale akafunga tena mlango. Kwa kweli Yakubu alikasirishwa mno kiasi ambacho hataki kuwaona hata kidogo hawa watoto. Basi Yahudha kwa kweli naye alikasirishwa, kwa sababu kila mbinu ambayo anayoifanya la kumwelekeza baba yao juu ya jambo hili, lakini baba yao hawasadiki hata kidogo. Kwa kweli Lawi aliingiwa nawe na uchungu uliokuwa mkubwa, na yeye aliwaambia ndugu zake kwamba jambo hili tunalolifanya litakuja kutukosti hapo baadaye. Lakini ndugu zake hawakumuelewa hata kidogo kutokana na chuki walizokuwa nazo dhidi ya Yusufu.
أنا لم أعد.
Sikilizeni ndugu zangu, kwa hakika mimi siridhiki kabisa juu ya matatizo ambayo yanamkuta baba yetu. Mimi nitaondoka hapa, nitakwenda kumtoa Yusuf, nitamrejesha kwa baba yake. Basi Lawi akaamua kuchukua zile kamba na kuamua sasa kuelekea kule kisimani, ni mradi kwenda kumtoa Yusuf kama alivyosema. Lakini jambo hili alikukubaliwa kabisa na ndugu zake, wakaamua kumzuia asiende kufanya jambo hilo. Sikiliza Lawi, tendo la kwenda kumrejesha Yusuf kurudi katika mji huu, sisi tutalaaniwa na baba yetu na kadhalika, siri yetu itavuja.
وليس بمقدوركم أن
Sikilizeni, kwa hakika mimi nishaamua jambo hilo na kadhalika, siwezi nikarejea nyuma hata kidogo. Kutokana na msimamo ule, Shamuuni akaamua kumtolea kisu ili aweze kumtoa roho Lawi.
أبي إن اضطررت
Ghafla vijana hao walipokuwa katika ugomvi wao huu, wakatokea majirani wa mzee Yakubu. Hivyo Shamuuni akaamua kuingiza kisu chake katika ala ili mradi pasijulikane kwamba pana tatizo hapa kwa watoto hawa. Basi kiongozi wa majirani hawa akaamua yeye moja kwa moja kwenda mlangoni kwa Yakubu kwa ajili ya kwenda kumbishia hodi.
أين والي؟
Basi mzee huyu alivyokuwa anabisha hodi, Yakubu akadhani kwamba wanaobisha hodi ni wanawe, akawaambia kwamba mimi sitawafungulia mlango nyinyi.
لا أود أن أرى أحد.
Basi mzee yule alivyomsikia Yakubu amesema maneno yale, akajua kwamba hapa pana tatizo kati yake na watoto wake.
نحن
Hivyo ikabidi amwambie kwamba sisi ni wananchi tu hapa Kanaani na wala si watoto wako. Basi Yakubu alivyosikia jambo lile ikabidi atoke.
وعليكم.
Amani pia iwe juu yako mzee. Kwa hakika sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukuliwaza, lakini pia kukusaidia juu ya tatizo hili ambalo lilikukuta.
نستطيع المساعدة.
Nashukuru sana. Kwa hakika mimi sijui hivi sasa kama mwanangu Yusuf yuko hai au amekufa.
يقول أبنائي
Kwani wanangu hawa wanadai ya kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Lakini ukweli kwamba hili jambo wanalodai wao si la kweli.
أهل المصيبة.
Lakini pamoja na hivyo, kwa hakika ni msiba mkubwa sana ambao mimi umepata. Basi mtume, tunakuomba kwamba usiwe na shaka, ikiwa Yusuf yuko hai, sisi tutaanza kumtafuta mguu baada ya mguu mpaka tumpate.
عليكم أن تصبروا
Yahudha alivyomsikia huyo mzee kwamba wamekuja kwa ajili ya kwenda kumtafuta Yusuf, yeye akasema ya kwamba si vyema kwenda kumtafuta usiku huu, tusubiri asubuhi.
الأوان.
Yeye akatokea akasema ya kwamba haiwezekani, mimi nadhani kwamba usiku huu tuanze kumtafuta.
ولا
Lakini mbona hivyo, sisi tulimtafuta kila sehemu, mbona hatujamuona? Ni kweli kabisa mama, sisi tulimtafuta kidogo kidogo na wala hatujampata.
عليه.
Si mzee Yakubu yeye akaamua kwamba pamoja kwamba nyinyi mmemtafuta, basi tutarudia tena kwa mara ya pili kwenda kumtafuta.
لكم شاهدون.
Na nawaombeni na nyinyi pia mtusaidie juu ya kumtafuta ndugu yenu.
لا، لا، سنفتش عليه إن أردتم ذلك.
Basi Yakubu usiku ule ule akaamua kufanya maandalizi ya kutoka na hawa majirani wake waliokuja kwa ajili ya kwenda kumtafuta Yusufu wapi alipo, amkute yu hai ama amekufa, lakini anataka amuone mwanawe Yusufu. Haya, naye hakukubali kabisa kuwa nyuma, akasema na mimi nakuja.
أنتم أبقينا.
Hapana Raya, wewe baki hapa nyumbani, sisi tuache twende. Basi Yakubu pamoja na wanakijiji wa mji huu wa Kanaani wakaamua kutoka moja kwa moja na kuelekea kule machungani Kwa ajili ya kumsaka Yusufu wapi alipo. Hawa vijana huku nyuma nao wakawa wanafikiria, jamani, vipi tuende au sisi tubaki nyumbani?
إذا أفلحوا في العثور على يوسف.
Mimi nakwambieni kwa hakika baba yetu atatukasirikia sisi katika maisha yake yote.
أرى أن ننقذ.
Iliyokuwa bora hapa ni sisi twende tukamtoe Yusuf tumrejeshe kwa baba yake. Lawi, kwa hakika sisi tumelifanya hili kwa sababu Yakubu anampenda sana Yusuf. Sasa tukimrejesha nafikiri sisi tutapata upendo huo kwa Yakubu.
ذلك
Ni kweli kabisa anachokisema huyu Yahudha. Kwa hakika baba yetu hakuacha hata kidogo kumtaja Yusuf kila mara.
هذا شيء مؤقت.
Mimi nadhani kwamba hivi sasa ataanza kutukubali sisi.
يوسف، وحينها سيقبل علينا نحن.
ماذا لو عثروا على يوسف الليلة؟
لن يفعلوا.
Lakini Lawi, wewe umesahau kwamba wewe ndio uliyesema kwamba sisi tumweke Yusuf mbali na baba yake.
لن يجدي نفعا، فلنذهب.
Basi walipokuwa katika mazungumzo yale, Shamuuni akatoa wazo, jamani, lililokuwa bora na sisi tujifanye twende nyuma kwa nyuma katika kumtafuta Yusufu, ili watu wasije wakatudhania sisi vibaya. Basi watu wakaingia machungani, wakaa sasa wanaanza kumtafuta Yusufu,
يوسف،
na huku wakimwita ili mradi kama yupo mahala asikie sauti zao na aweze kuwaitikia.
يوسف.
Picha ni Yusufu as-Sadiq sehemu ya 7. Ni picha ambayo ilitiwa maneno ya Kiswahili na mimi ndugu yako Abu Hafsat Hassan Sultani Msumi, nikiwa sambamba kabisa na Msumi Production, lakini pia pasi na kuwasahau Unyago Production, ambapo wao wameweza kuniwezesha mimi kuifanya kazi hii. Asanteni sana Nyago Production. Big up sana kwenu. Na kwa mahitaji yako ya CD za season za Kiislamu kama hizi, si usisite kuwasiliana nasi 0717 051950. Tunapatikana Mabibo Farasi, Dar es Salaam. Si wanakijiji wale walimtafuta Yusufu katika usiku ule, kiasi ambacho mpaka Yakubu yeye alichoka na kuamua kurudi nyumbani. Lakini wananchi wale walimtafuta kule polini Yusufu mpaka asubuhi, nao pia wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kujipumzisha kidogo, ili kuja kumpa taarifa Yakubu, na lakini pia ikiwezekana waweze kurudi tena katika kumsaka Yusufu.
السلام.
Amani iwe juu yako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu.
وعليكم السلام. لقد
Kwa hakika tumemtafuta kila mahala, tumemtafuta jiwe kwa jiwe, mlima kwa mlima, lakini kwa bahati hatujampata.
فتناه حجر.
Basi kwa hakika Yakubu taarifa ile ilimuhuzunisha mno, kwa kuwa mwanawe hajapatikana mpaka hivi sasa.
آثار القتل. ابحثوا مجددا.
Mzee yule lakini akawaambia, kwa hakika baadaye inabidi twende tena tena tufike mpaka katika kile kisima cha chumvi.
وسنتظر.
Nadhani inawezekana tukafanikiwa huko. Kumbuka kisima hiko cha maji ya chumvi ndicho kile kisima ambacho alichotumbukizwa Yusuf. Basi wanakijiji wale wa Kanaani wakaamua kwenda zao kupumzika, na Yakubu naye akaingia ndani kupumzika.
لا ريب عندي أن
Kwa upande wa hawa ndugu, Rawi akaja kwa Yahudha akamwambia, kwa hakika hawa watu leo watamuona Yusufu.
بعد. أرى أن نخرج مع
Na Rawi alilisema jambo hili pale alipotambua kwamba mpango wa wananchi hawa wa Kanaani ni kumtafuta Yusufu mpaka katika kile kisima cha maji ya chumvi. Basi namu muda ulivyofika, wananchi wa Kanaani pamoja na mzee Yakubu wakaongozana moja kwa moja kuelekea katika ile machunga kwa ajili ya kwenda kumtafuta Yusufu, na ikiwezekana kufika mpaka katika kile kisima cha maji ya chumvi ambacho ukweli ulivyo ndipo Yusufu alipotupa mahala hapo.
Yakubu pamoja na familia yake, lakini pia na wale majirani zake wakaingia katika kila kichaka ili kumwangalia Yusufu maeneo hayo. Lakini cha kushangaza, ndugu hawa wa Yusufu wao walikuwa hawatafuti kwa juhudi kubwa, bali mara zote walikuwa wanaonekana kwamba wapo kikundi wakizungumza hili na lile. Yakubu pamoja na watu wake waliteremka mabonde, waliluka mawe na hata kupandisha milima. Yote haya waliyafanya kwa ajili ya kumsaka Yusufu, kiasi ambacho mpaka sasa wakawa wanachoka, wakawa wanafika mahala na kusimama kwa ajili ya kujipumzisha. Namna tukirudi tena upande wa kisimani huku,
السلام
lakini Yusufu alivyokuwa katika kikazi chake hiki, alipokuwa amemshika njiwa yule, ghafla akamjia tena Jibril.
في آدم. السلام على وارث إبراهيم الخليل.
Rafiki yangu, ulikwenda wapi?
جفاني النوم.
Kwa hakika usingizi sipati kabisa kutokana na hofu.
وحتى يشتد.
Kwa hakika Yusufu anatakiwa awe na subira na kadhalika, awe mvumilivu kwa hili.
هذه البئر.
Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Yusufu atakaa katika kisima hiki kwa muda mrefu.
إن يوسف كحبة
Sikiliza, kwa hakika Yusufu ni kama vile mfano wa mbegu ambayo mbegu hii haiwezi ikaota isipokuwa mpaka pale itakapowekwa ardhini.
صار في جوف الأرض تنمو وتتحرر من قيد التراب.
تعني أنا
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba mimi nitatoka katika kisima hichi?
عم قريب
Ni kweli kabisa, ni lazima utoke tena kwa muda mfupi tu kuanzia sasa. Kwa hakika watu watakujia na watakuchukua. Hakika ya baba aliwahi kusema ya kwamba hakika ya muumini ndani ya hii dunia ni kama vile mfano yupo ndani ya kisima chenye giza.
الأمر سيان.
Lakini Yusuf kadhalika, unaweza ukawa na maamuzi, unapenda kuwa kisimani au utoke nje ya kisima.
ضاق صدري.
Kwa hakika mimi hamu yangu kubwa sana ni kukutana na baba yangu.
أنت قد فارقت.
Yusuf, pamoja na kwamba umefarikiana na kipenzi chako baba yako, lakini hivi sasa uko na yule kipenzi aliyekuwa mtukufu kabisa.
مسكين.
Kwa kweli namsikitikia sana baba yangu, sijui hivi sasa nini kinachoendelea kwake.
يجري
Kwa kweli baba yako kile kinachoendelea kwake ni ile huzuni aliyokuwa nayo ya kumkosa kipenzi chake.
بيده. لقد جئت.
Kwa hakika mimi nimekuja hivi sasa kwa ajili ya kukubashiria bishara njema. Basi na tukitoka ndani ya kisima hichi tunaelekea sasa upande wa nje huku, ambako huku bado tunawakuta kina Yakubu wakiwa bado wanamsaka Yusufu huku akimwita. Kwa kweli walijipanga sana katika kumsaka Yusufu, makundi huku na huku, kila mtu akiwa anateremka katika mlima wake. Lengo na madhumuni ni kumtafuta Yusuf.
ثمة.
Mimi nadhani kwa hakika tufike mpaka katika kile kisima cha maji ya chumvi ambacho kipo karibu ya ule mti.
لكن لا أحد.
Kwa hakika ni sawa, twende tu, lakini mimi kwa kweli sina hata uhakika kama tunaweza tukamkuta maeneo kule, lakini twende. Basi mzee huyu akaongozana na mzee mwenzake kwenda katika kile kisima cha chumvi, na huku nyuma wale vijana wakawa sasa wana mashaka, kwa sababu wanajua kisima kile ndicho ambacho alimtupa kijana wao ama ndugu yao Yusufu. Lakini kipindi hicho ambapo wale wazee wanakuja katika kisima hicho, Yusufu mle ndani ya kisima akawa amezidiwa na usingizi mno. Hivyo Jibrilu akamfuata maeneo yale ili kumbembeleza aweze kulala.
ألا يود
لم أنم.
Kwa hakika usingizi umenishika kweli na unaelekea kunishinda sasa.
نم
Basi ikiwa ndivyo hivyo umeshikwa na usingizi sana, basi usiwe na shaka, lala hivi sasa.
به شؤون.
لا يجوز أن تبقى.
Na kwa hakika hivi sasa haustahili wewe kuwa macho. Basi Yusuf kwa kweli akalala kipindi kile.
نم هانئا.
Na ukumbuke kwamba muda huo ndio wale wazee sasa wamefika katika kile kisima.
لقد فتشنا
Kwa hakika tumemtafuta Yusuf kila sehemu.
داخل البئر
Hivyo tunalazimika hivi sasa kumtafuta Yusuf kisimani.
وهو يلعب.
Kwa sababu Yusuf ni mtoto mdogo sana, inawezekana akawa ameingia humu.
يوسف
Si wazee wale wakafika katika kile kisima na wakaanza kumwita mle. Lakini ukumbuke ya kwamba kipindi hichi Yusuf alishakuwa amelazwa na Jibrili.
يبدو عن
Kwa hiyo mwito huu ambao mzee huyu alivyokuwa anamwita Yusuf hausikii kwa sababu yupo usingizini. Na wale vijana ndipo walipokuwa wanakuja katika kile kisima kwa sababu wanajua ndipo ambapo Yusuf yumo humo. Kwa kweli vijana hawa wakawa na wasiwasi sana. Itakuwaje pale Yusuf atakapoitikia kutoka katika kile kisima?
قدر لك الله
Inawezekana siri yao moja kwa moja ikavuja.
يوسف. لا ينبغي لك أن
Haiwezekani wewe hivi sasa ukaamka hapo usingizini na ukarudi kwa baba yako Mtume Yakubu.
إلى أحضان أبيك
Hilo jambo haliwezekani kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga jingine. Basi kwa huku nje wale wazee walivyoona kwamba humu hakuna dalili ya Yusuf kuwepo, wakaamua kuondoka. Basi vijana hao walivyowaona wale wazee kwamba wameondoka katika kile kisima, ndipo na wao sasa pressure ndipo zikashuka, mpaka kaona sasa afadhali jambo limekuwa zuri. Lakini jambo hili Lawi yeye lilimtia wasiwasi sana. Kwa nini Yusuf hakuitikia pale alipokuwa anaitwa na wale wazee mle kisimani? Basi Lawi akawafuata ndugu zake na kuambia, kwa hakika nyinyi mtapata adhabu kubwa sana endapo Yusuf atakapokufa mle kisimani. Basi vijana hawa moja kwa moja wakaamua kukimbilia katika kile kisima ili kujua hali ya Yusufu ikoje hivi sasa. Walivyofika pale kwa pamoja wote wakamwita Yusufu.
جريمتنا، وما أدراك أنت بذلك؟
Kwa hakika mimi nitaenda kutoa siri hiyo nyumbani nitakaporudi. Basi Lawi alivyosema maneno yale, hawa vijana wawili wakasema ya kwamba wewe hautarejea kama Yusuf atakufa, na wewe lazima tukuue huku huku.
دماء أخيك.
Kwa sababu wewe inaonyesha sasa unataka kutoa siri zetu. Sikilizeni, kwa hakika nyinyi kwa vile mmeshamuua ndugu yenu wa kwanza, mimi na uhakika kwanza mnaweza mkamuua hata ndugu yenu wa pili.
لم بطريقة
Yaani wewe unajifanya kusema hayo kama vile haujashirikiana na sisi katika jambo hili. Usijitie ujanja wewe.
الذي أشار علينا.
Kumbuka ya kwamba wewe ndio uliokuwa wa mwanzo pia kwenda kumwomba baba yetu atukabidhi Yusuf kuja naye huku. Basi wale vijana waliokuwa kule kisimani walipokuwa wanamuita Yusufu, Yusufu akaitikia. Basi Lawi alipopata taarifa ile kwamba Yusuf yuko hai mle kisimani, akaja spidi kweli kweli kuja kuhakikisha kama ni kweli Yusuf yuko hai.
يوسف،
Basi alipofika pale kisimani na yeye akaamua kumuita Yusuf. Yusuf naye akajibu, Lawi upo hapo?
لم ترد على
Mie Lawi nipo hapa hivi, kwa nini hujaitikia pale wale wazee walipokuwa wanakuita? Mwanzo nilikuwa nimelala.
سببت لك الأذى.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba hivi sasa wewe bado uko mzima? Lakini hivi sasa nina njaa kidogo. Basi baada ya Yusuf kusema kwamba ana njaa, Lawi alikuja na chakula, akaamua kukitoa chakula kile na kumpatia mle kisimani. Basi Yusuf alivyorushushiwa na chakula kile na Lawi, akaamua kukichukua na kukaa nacho kwa ajili ya kutaka kukila. Lakini kabla hajala ikabidi kwanza aulizie vipi hali ya baba ikoje huko nyumbani.
أخبرني عن حال أبي.
Kwa hakika hali ya baba sio nzuri, bali anamtegemea sana Mwenyezi Mungu tu.
يرام.
ادعو.
Kwa hakika ninamwombea sana Mwenyezi Mungu ampe subra baba yangu.
أنا لا،
Kwa hakika mimi sijielewi kabisa ni vipi nitakuwa na subira ya kufarikiana na baba yangu.
لم يسبق لي أن فارقت.
Kwa kweli Yusuf alijisikia machungu sana ya kuwa mbali na baba yake. Na tukitoka huko kisimani sasa tunarudi nyumbani, ambako hapa tunamkuta Nabii Allah Yakubu akiwa yeye amesharudi kutoka kule katika kumtafuta Yusufu na kuwasubiria majirani zake ambao wao kwa ujumla walichelewa katika kumsaka Yusufu ili aweze kupata taarifa ya kwao kama wamemuona au la. Basi kwa mbali Nabii Allah Yakubu akaliona kundi la majirani zake wakiwa wanarudi katika kumsaka Yusufu. Basi Yakubu akasimama vizuri na kujisogeza mbele ili mradi kuangalia kundi lile kama ndani ya kundi lile yupo Yusufu au hayupo.
Basi Yakubu kila akiangalia katika kundi lile hamuoni Yusufu na wala athari ya Yusufu haionekani. Hii ni kuonyesha ya kwamba na majirani wake naye hawajamuona Yusufu.
حفظ الله تعالى نبيه يعقوب. يا
Kwa hakika tumemtafuta sana Yusufu, hatujampata Yusufu na wala athari ya Yusufu.
ليس فيك
Kwa kweli tumemtafuta Yusufu katika mji huu wa Kanaani na kadhalika hata miji ya jirani ya Kanaani, lakini kwa kweli Yusufu hatujampata.
لكم خيرا
Kwa hakika namuomba Mwenyezi Mungu awalipe nyinyi kheri.
في البحث عن
Kwa hakika nimeshuhudia mimi mwenyewe namna gani mlivyokuwa mnafanya juhudi katika kumsaka Yusufu.
ألا فعسى أن يعيد.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu, huenda Mwenyezi Mungu akanirejeshea mwanangu Yusufu. Basi majirani hawa wa mzee Yakubu baada ya kuzungumza na Yakubu na kumpa taarifa ya kwamba hawajampata Yusufu mpaka hivi sasa, wakaamua sasa kuondoka zao. Basi baada ya kundi hili la majirani zake kuondoka, kwa nyuma huku sasa likawa linafuata kundi la vijana wake. Majirani hawa nao walivyowaona kundi lile wanarudi, wakaamua kusimama ili kujua wamempata wao au hawajampata Yusufu. Lakini kwa kweli kundi lile kila likiangaliwa vizuri, ndani ya kundi lile haonekani Yusufu na wala athari ya Yusufu pia hawaioni kutoka katika kundi lile. Basi kwa kweli hali ile ilimhuzunisha sana Yakubu na kuona ya kwamba uwezekano wa kumpata kijana wake ni mdogo kwelikweli, lakini akawa yeye anamtegemea Allah. Basi Yakubu pamoja na kijana wake Binyamini wakawa wamebaki pale mpaka usiku. Muda nao unakwenda, lakini Yusufu hatokei. Basi Binyamini akaenda mpaka kwa Yakubu na kumwambia, baba, kwa hakika Yusufu hajarudi mpaka hivi sasa.
ألن
Hivi ni kweli baba Yusufu atarudi?
إذا شاء الله
Usiwe na shaka mwanangu, Mwenyezi Mungu akipenda basi Yusufu atarudi kwetu.
لا يسعنا سوى.
Kwa hakika sisi hakuna jambo la kufanya isipokuwa ni kufanya subra tu. Lea naye ndani mle usingizi haupatikani. Kwa kumuonea huruma sana mzee Yakubu namna alivyokuwa na huzuni kwa kumkosa mwanawe, hivyo naye akatoka nje
اللهم
kuja kumwangalia Yakubu yupo katika hali gani, lakini pia na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba ampe subra.
اللهم يا
E Mwenyezi Mungu, mwepesishie Yakubu kuwa na subra.
فهو لا.
Kwa hakika Yakubu yeye hawezi kabisa kuwa mbali na mwanawe. Na kuomba ya Rabbi umpe subra Yakubu. Naam, hapo ndiyo mwisho kabisa wa sehemu yetu hii ya saba katika picha yetu nzuri kabisa ya Yusuf was-Sadiq, picha ambayo iliyotiwa maneno ya Kiswahili na mimi ndugu yako Abu Hafsat Hassan Sultani Msumi, nikiwa sambamba kabisa na Msumi Production. Na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa idhini yake atuwezeshe tukutane tena katika sehemu ya 8 ili kujua ni vipi Yusuf atapatikana na ni vipi maisha ya Yusuf ndani ya kisima kile. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.